Kiwango kikubwa cha sumu kwenye karanga kimesababisha zao hilo kukosa soko katika nje ya nchi. Taarifa zaidi na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Mtafiti wa zao hilo kutoka taasisi ya kilimo Naliendele, Charles Mkandawile, ameiambia kituo cha Azam TV kuwa licha ya jitihada za wataalamu hao katika kugundua mbegu bora zinazostahimili ukame na wadudu, lakini pia tatizo la sumu kuvu limekuwa ni kizuio cha kupata soko la uhakika nje ya nchi.
Karanga za kwetu zilikosa soko nje kutokana na tatizo la sumu kuvu, kwamba zilipokwenda kule nje walizipima zikaonekana zina sumu kuvu. Kwa hiyo soko la karanga Tanzania likafa kabisa, kwa sababu kule wenzetu Ulaya au ukipeleka Asia kule wana kiwango maalum cha kiasi cha hii sumu ambayo wanataka iwepo kwenye zao kama karanga iweze kuliwa, na sehemu nyingine hawapendi kabisa, ni zero, hawataki kabisa kuona sumu kuvu kwenye karanga. Kwa hiyo sisi soko letu sasa hivi limeathirika sana na sumu kuvu.
Aidha, anasema watafiti hao wamegundua mbegu bora za karanga kwa lengo la kuwawezesha wakulima kuzalisha kwa tija na kuwaongezea kipato.
Kwenye zao la karanga tatizo kubwa ni magonjwa, hasa ugonjwa wa ukoma, na huu ugonjwa hauna dawa, ila tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kutafuta mbegu ambazo zinaweza kuzuia au ambazo zina upinzani na ugonjwa huu.
Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.